Sa kukiona kitu kaa hiyo, vile politicians wa Kenya waga wana this like inaitwa nini, boss syndrome.
Yeah.
Hakuna wale hufanya watu wana risk life 'cause ndege kaa hiyo, yani helicopter kaa hiyo, si lazima ikuwe kwa base by the time giza inaingia. So time ya campaigns ama hizo kama hizo saa zika hazitumiki.
Kuna zilikuwa zinafanyika bro, hata Sigi, kuna pilot anaitwa Sigi. Yeye ndio alikuwa na ile chopa ilishikiliwa na Mluya. Alikuwa Mluya ule mwenye sijui alikuwa Mlunja ama alikuwa nakumbukaga hiyo ni risk heavy sana.
Oh, yeah. Yeah, alikuwa Mlunje.
Unajua hiyo kitu imefanyika hivyo juu ya si yeye. So airline itamblame, we nini unaweka ndege yetu kwa risk, unaweka kampuni yetu, brand ya kampuni yetu ata risk. But unajua pilot akifly mahali kuna safety risks, unaambiwa hapana watu but ni mse fulani anakam, watu lazima waflock hapo.
Yeah.
Alafu watu hawajazoea kuona hii kitu, wanakuja bro.
Euphoria.
Kuna kugana kwa chopa, kuna kuwaga kitu inaitwa tail rotor pale nyuma,
Yeah.
karota fulani kanazungukanga, kuna hii main alafu kuna kengine kanazunguka pale nyuma, ako ndo kanaitwa ka anti-torque rotor, ndo kana prevent ianze isi spin out of control.
Kwa tail hapo.
Yeah.
Saka kispin high speed akaonekanagi, isipokuwa ndege ni, unless ndege ni shrouded, kuna different configurations, kuna yenye inakuwaga tu free, akaonekanagi ile unaona ndege yote tu vile inakaa, but hotel kuna kitu inaenda speed teke bro.
Yeah, mpaka ionekane.
Pedestrians wanauliangwa wengi, wanauliangwa kwa chopa. Ni hata ukishuka chopa unaambiagwa usitoke na that side sana sana, unapata iko on the left side, unaambiwa uzunguke ndege hivyo uende huko ndio uende where inaenda, usitoke kama umeshuka hapo.
Yeah. Yeah.
So unajua imeanguka wasee, watu wameona hiyo ni ule tumengojea, machifu washaambiwa politician fulani anakam, ina create risk kubwa sana. So inabidi pilot ashuke, ndege bado ina run, anaambia watu msongesha watu huko.
Yeah.
Time ya ndege ku take off pia
Lazima kuwe na mtu wa kuambia wasee. Alafu wa Kenya.
na watu wajui the risks involved. Kama hiyo kuhang, uzuri huo ni pilot experience sana.
Kwanza nini ili happenigi? Alimrudisha chini?
Alihang kwa skids. Skids ni zile
Yeah.
Car stands hivi.
hizo stands za chopa.
Yeah.
Amehang kwake akakataa nayo juu anataka juu huyo politician wake. Pilot ana take off, unajua utajua haina side mirror bro, hauwezi tell, but yeye ana experience forces, so yeye ana counter force juu yeye anafikiria ni weather ama nini, unajua he's an experienced pilot. So imagine umeenda na mtu ako na hours kidogo za flying, afikirie tu hivyo kitu inuke, asikie tu force fulani. Juu unajua kuna ile ukirukia kitu kuna hiyo force.
Yeah.
Chopa ni kitu suspended kwa hii mast ndio imeisuspend, hii blade ndio imeisuspend kwa hewa, usikie kitu tu, bro ni risk sana.
Yeah. Unaweza Kobe Bryant the situation, eh?
Ni risky sana, but kwa hiyo story I think kulikuwa na rules zilitolewa na KAA about politicians.
Yeah.
When you land, si unaenda kimalamala mahali wase wako, it should be some meters and anachukuliwa na gari mpaka hiyo place, which I felt was important.
Yeah, that's good. Oh, so rules zili come from hapo.
Zilikam, but ni after a mistake.
Yeah.
Wa Kenya kawaida.
Hizo rules go zinafaa, so vile hizo nemiwagwa nini? So since hatuwezi name after huu fala, tunge name after hiyo study. So vile inaitangwa the whatever rule ama the whatever law. So unajua states vile inakuwaga.
Yeah.
Kama vile George Floyd maybe alifinywa shingo, kunaweza kamna and whole George Floyd law ile inasema.
The Floyd law.
Yeah, kitu kama.
Aviation inafuataga Murphy's Law.
Yeah.
Murphy's Law inasemaga anything that has been thought bound to happen shall happen, and immediate steps should be taken to prevent it.
Yeah.
So sababu ukafikiria na hii kitu inaweza fanyika, like usema na hizi nyumba za utawala zimekaribia airport, there should be immediate steps to be taken.
Yeah.
Bro, ukiangalia hapa ndege zikifly KQ, ndege overshoot tu kidogo runway, wase utawala wana dedi cash crazy, ndege kubwa, no? But watu walisha develop na nani na wako na makosi kitini. Hiyo hata si kitu ya ku hii si kitu ya kesi.
Oh.
There should be same way with railway. Railway land, unajua inakuwaga na railway inafaa kuenda na land in case hii kitu itoke out of rails kimebeba petroleum products ianguke, at least hakuna bro.
Yeah, kuna kona space. Yanguke.
Sasa utapata ni ma apartments watu na kwanza hiyo ndio zina marketiwa na billboards.
Lakini pia I think with you ina come back to discipline. Like sisi wote tunatafuta do, eh? But nafikiria kunafaa kuwa na certain level of discipline ile wewe sasa as an investor you're like, I can't buy here because this can happen. Acheki.
Yeah, but
So tuseme permanent residence, for example, where with the knowledge you have, would you buy a house In place kama hiyo Utawala?
With the knowledge I have, no.
Yeah, tunacheki.
No. But so unajua, but so unajua, yo.
'Cause iki overshoot.
Na unajua tunasemaga kitu haiwezi happen juu haijai happen.
Yeah.
Bro, inaweza kuwa in my 99th year, God forbid, in my 99th year mtu akuje na ndege ame overshoot runway na sahiyo ni kiboeing 747 kimeshapita length ya runway na haezi inua, ana head tuko hiyo mtaa, msikie waseka so mbili so tatu ame, just sasa ndo makesi zianze kukuja, hapana, hizi mashamba zinakwaga, bro,
Yeah. Plus wale walikuwa ndani, watu wanaweza iva. Kuna time hata Syokimau makeja ziliangushwa, nakumbuka. Kuna siku nakumbuka nikiwa na huu madha moja alikuwa analia 'cause walikuwa sijui na hazi yake walikuwa wameinvest all their money kwa hiyo nini, alafu sasa gava ikasema iko too close to the airport, so those houses had to go.
Ni greed tu.
Alafu there is no one to turn to. Unajua saa hiyo ndo goba ya gava, 'cause I followed all the rules, I got all the licenses, I got all the what, but now eventually msana follow rules anakama nako like this shouldn't happen. Alafu sasa inakuwa ni time yenyu ya ku
I feel hiyo ndo kitu yutu peleka nyuma sana ka Africa. Hiyo greed inafanya corruption tu ikue.
yeah.
Juu kuna mtu alipeana hiyo license na hiyo nani akijuaga hii shamba haifai. Lakini ukinichotea hivi ndakutolea. You know? It's crazy. Hata barabara kuna barabara zinakataa kujengwa juu ya watu wamejenga mamall.
Oh.
Mi kwanza kwa my mom side huko Githunguri, there's a road that's supposed to pass Githunguri and ishikane na Uplands. Inapitia Kamba, inaenda, it's a very convenient road juu imejoin na Ruiru. Kutoka Githunguri hadi Ruiru ni bypass.
Yeah.
Like ukiwa Kiambu si lazima uingie tao. Ukiwa huko si lazima uingie tao uende Ruiru ama Thika Road. Ama ukiwa Thika Road si lazima uingie tao uende Limuru.
Yeah.
Unatoka Thika Road una branch hivyo na Ruiru hivyo, inakutoa huku mbele ya Limuru.
Oh, that okay. Yeah.
But hiyo road haijaitengenezwa since nikiwa mtoi. Ma court cases. Juu za mtu ataenda asimamisha, ambaye hiyo court hearing ni mwaka mzima.
Yeah.
It doesn't make sense. Na mwingine ako na nyumba yake, hearing ni next year nini, you don't know if wanakanja majaji ama I don't want to know, bonga kitu sijui, you know. Corruption ndio inaturudishanga nyuma sana. And hata ma leaders wakikam, mnadhanigi mtu amekuja kuwatolea, huyu mtu atakuja kutuchenjia. But tena analambishwa kitu hajailambishwa kwa maisha yake. Probably anapiga hesabu. I'm just giving an example. Imagine we ni judge, unapewa mshahara probably ya do ngapi, judge wa high court ama Supreme Court, mshahara yako ipe kaso 3 so 4 punch. Mi nakwanya kwa mimi hii kesi ya nyumba yangu, hii kesi ya mall yangu, na kulambishia mita so 4.
Yeah. Unaangalia hii.
Unaangalia umebakisha miaka ngapi uretire? Utaipata hiyo do kwa maisha yako?
You'll need 1,000 years.
Yeah.
Because kama unapata 300K.
Si ni chance ya kuomoka.
Yeah.
Unasema fuck the Kenyans.
Na jaji anajua, na jaji wanajua kucalculate time.
You know, sisemi ati mimi najua judge yote, msikuje kunikimbiza hapa.
Yeah.
Oh, I'm just giving a possible scenario, and we've seen it in Kenya.
Ah, si. Yeah.
Si judge, kuna maclerks wa land, you know, watu wa maps, wa nini, wa survey, you know, all of that shit is because of corruption. Na utapata vitu zinafanyika like
Yeah, but
so ina impede do you know mtu akijua anaweza take 1 hour kwenda Nakuru ama kwenda Naivasha from Thika,
yeah.
you know, itafanya busy anze kugrow along all those areas na ziko inhabited.
Yeah, could grow along those. Yeah.
So watu waache kubishana na kama venye Kitee ilibeba wase. Kitengela was derelict. Si nikiwa mtoi Kitengela was derelict. Sasa bro, kuna mtu anastay Kitee, hata hana need ya kwenda Nairobi bro. Na hiyo place ilikuwa kichaka.
Yeah.
Ilikuwa kichaka bro. Hey.
Oh, alafu nini, uko buda mfanya mpaka niko rada. So pia nafikiria Nairobi West iko too close to Wilson according to wewe.
Kuna nyumba ziko too close to Wilson. Yeah. Na mi nasema hivi because I don't care. I'm not employed in Wilson.
Yeah.
Right now I don't care.
But is Tmall far enough according to wewe?
Scare.
Is Tmall far enough?
Depend, you know, just how you depend with the rating of the airport or airstrip.
Yeah.
The airport can handle aircrafts maximum this size. Kuna ndege hizi land Wilson.
Yeah.
Antonov haiwezi, Antonov ni ndege fulani za Marashia kubwa sana.
Yeah.
Haiwezi land Wilson. Like if you go to a place like LD bro, kuna land kubwa sana to and fro, like hata pilot overshoot unajua tu mtaenda kwa manyasi, yes wing inaweza kuguza chini lakini you know, but hapa kuna kitu haiko right.
Yeah.
Kuna kitu iko right. But who am I?
Yeah.
Who am I? I'm just a young guy in the system, just observing.
Yeah. And no, you're just an aeronautical
No.
I'm just
engineer.
Yeah.
observing. Unajua?
Yeah.
Na hizi vitu ziukuwa like, najua kuna hii culture Kenya sana. Oh, unaongea sana, nafaa zimwe.
Mm. Mm.
Unajua, mbona una get that to a national audience?
Mm. Mm.
Hiyo information haifai kuwa.
Mm.
It's the truth, bro.
Yeah.
Watu wamenyamaza.
Mm.
Watu wamenyamaza na but you can imagine mtu ametoka Ocha.
Mm. 'Cause pia vile nasema
First keja ameishi ni hapo nyuma ya Wilson, bro.
Mm. Mm.
Hapo Deep West hapo.
Yeah, ni risky. Yeah. Mm. Mm.
So mtu kama huyo huwezi mjudge. Amenunua nyumba hapo, yeye ame make it.
Mm.
You know?
Mm.
But saa yeye hata jui anything about aviation, unajua.
Mm.
Ile siku inakuja kubomolewa atafeel aje?
'Cause nakumbuka hata tukihave hii conversation, tulihave hii conversation ya kuwa karibu na Wilson, tulihave the conversation na Flaco.
Yeah.
And I think Flaco was more worried about the noise. So Flaco, jo, I hope umesikia hii, jo. There is worse things that can happen than the noise.
Yeah. Flaco anasema kuna noise mingi.
'Cause alikuwa anataka kumove. Yeah, alikuwa anataka kumove away from hiyo nini. But saizi unajua wewe unabonga juu hiyo danger. 'Cause usahau, that's why it's called an accident.
Hey, ni crazy.
Unajua ni hivyo?
And let me tell you the craziest thing. 99% of all flying schools in Kenya are in Wilson Airport.
Yeah. Mm. Yeah.
Fikiria.
Wa?
Yeah, yeah.
So ile school student ataenda first solo flight itakuwa Wilson.
Mm. Mm.
99, si, kuna chuo zingine hata Isinya, kuna airstrip Isinya, but wewe ujue hivyo.
Mm.
It's crazy, but yo, ni Kenya, bro, hatuwezi do anything.
Mm. Mm. Until someone does something.
I mean, it's good for if we young people can get that, but hii si kitu inaweza change kesho, niko 100% sure.
Mm. Mm.
Ni kitu itatake hii convo watu waichukue na waembrace, ndio ikifika mahali ka 10 years from now, who knows, probably Ndovu is gonna be in politics that time.
Yeah.
Wale wase watakuwa like minded to change hizi stuff.
Mm. Mm. 'Cause afadhali wasa wachotewe wa move than, alafu pia ukichotewa usikue greedy, 'cause pia angalia life yako vile tu umesema hiyo Murphy's law.
Yeah.
Yeah.
Yeah, like can ish happens, man. Like wasocheza.
Vitu zingine hata like petrol, wewe unasema hivyo, unaenda Buru unaona petrol station, bro, iko chini ya apartment.
Mm.
Oh, yeah.
It's like roof ya peti, nguo zako zikidunda zinaangukia roof ya peti.
Yeah.
Oh.
Wewe una imagine mtu anaangisha jiko kwa balkoni yake siku fulani ianguke tu,
Mm.
Ama hizo
ama ile siku lori zinakuja, trailer inakujanga kupark whatever.
Mm. Mm.
ama hizo nini dhande ziflare huko.
But then jina yangu, jina usiharibu kitu mzuri wewe.
Yeah. Yeah.
I was trying to, nilikuwa tafuta mahali tatumia hiyo stuff 'cause dhande ni
Yeah.
Manze.
sparks.
Yeah, ni sparks.
Yeah.
Oh.
Yeah.
'Cause hiyo vile umesema hivyo imenikumbusha nyi mlikuwa too young hizo siku. I think even by the time ikuwa inaangushwa ndo mlikuwa mmeanza kumea fudhi, so ndio.
Thanks.
But nini? Unakumbuka ilikuwa F1?
Iko nini?
Wapi?
Ilikuwa F1 ama F2? Hii ya Koinange Street ilikuwa chini.
F2.
Yeah, ilikuwa ni that's F. Hiyo yenye iko, hiyo ni F1.
Ilikuwa F1.
That's F1.
Hii ilikuwa chini, kulikuwa na petrol station chini,
Gani?
Iko Kenyatta Avenue.
alafu ilikuwa like it was such an engineering masterpiece.
Red, red. Yeah.
Yani an
Yeah.
Oh.
architectural masterpiece. Unaikumbuka?
Looks like it's inside a disco ball.
F1 Z Z Z.
Eh.
Unacheki hapa ukipita
Moja F2.
Mm.
A&M ukienda stage ya GPO.
Mm. Mm.
Si kuna hiyo shell iko hapo. Alafu hapo juu there's a funny shaped building, eh?
Zi iliangushwa, haiko?
Iliangushwa. Yeah, there was.
There was, Iliangushwa.
There was. Oh yeah. No wonder there's so much light hapo, eh?
It was an architectural masterpiece.
Yeah. Yeah.
Lakini every time ulikuwa hapo ndani uko unajiuliza, what if petroli, 'cause kuna petrol station downstairs, what if petroli inaletwa, alafu usisahau kuna walevi hii area, kuna mlevi mmoja anaweza kuwa akismoke alafu amue iko nene ja, alafu watu wanaweza iva
Bas.
Oh.
'cause petroli waga inalipuka.
Kwani Sachangwan kitu kidogo tu ya ufala
Yeah.
Yeah.
ilikost lives za wasee wengi sana, mpaka sahii ni memorial.
Ilikuwa malice tu.
Mm.
Sahii mi travel sana, mi hupenda madrive sana, unaona gani memorial,
Yeah.
Mm.
unajiuliza route ya hii kitu ni ufala tu ya msee mmoja, mpaka sahii it's a national memorial.
Yeah. Mm, mm, mm.
You know? So and that's humanity. Before hata aviation wanaongezaga strict rules after kitu crazy ifanyike, strict rules, kitu crazy ifanyike.
Yeah.
So you better Afadhali wewe unaishi tu kwa kichakani kwa the digs, lakini uko safe manze.
Yeah. 'Cause hata nikiwa kwa like my in-laws, kuna time nakunga nikicheki, 'cause hao wako Utawala but wako far from the airport.
Yeah.
But nakunga nikicheki ndege, kuna ndege nilikuwa naona ina struggle kwenda juu. So kuna time kuna vitu haufai kuangalia mpaka, yeah, mpaka baadaye nilikuwa na watch news jo, nilikuwa na expect nisikie news juu ya hiyo ndege.
Unaiona hivi, unaona na macho unasema ina struggle tu ingine. Yeah.
So natry kuimagine na hiyo niko far from the airport but still enough kuanza kufikiria hii kitu ina struggle yani, which of course ilikuwa bullshit, it's just my vile tu umesema, but still nakuonyesha how close to the airport watu huwa na and it's dangerous. Pia kuna nini, kuna ndege I think ndogo ishaangukaga pale Ololo Kaloleni kwa back in the days, hiyo bado pia mkiwa young and ish. So
Mi mzae unichapia hadi you know Eastleigh, you know Eastleigh there's a base, air base.
yeah.
Yeah.
Kuna ndege I think ilikuwa Hercules. Hercules ni ndege kubwa ya training ya nani manze, ili stall huko karibu na manyumba.
Military.
I think it's a 90 something.
Oh.
Crazy.
Yeah, ni dangerous, ni dangerous. Damn. Yeah.
But hizi vitu sahii ukiambia, unajua hii ndo shida sasa. Hatuna do enough Kenya ya kufocus even on such things.
No.
Sahii ni focus on how food is gonna be cheap first.
Yeah.
Uweze na ati hiyo ni agenda yako ka MP wa Lang'ata. Ati Jalas sasa anapeleka motion, watu wanampiga.
Yeah.
Wewe unafikiria ama tutapata maji ama, you know? Yeah, crazy, crazy.
Yeah.